Kuku.
Wewe umekula chips kuku, umekula sina vitu, yani vitu vya gharama, labda tuseme labda lunch yako siku hiyo imechukua labda 100,000 nzima, si ndio?
Masoseji manini, manyama choma manini, Viko tumboni yani havionekani
Ehe, mimi nimechukua shilingi 3,000 tu iko nimekula nimeshiba.
tena 3,000 kubwa, 1,500.
Kuna utofauti gani hapa?
Haupo.
Akaambia kuna utofauti. Nikamwambia vinasoma vinazungumza kwamba wewe mbona
Ukitembea vinaonekana kwamba chips zinaonekana iko hapa, kuku kipande kiko hapa, sausage kipande kiko hapa, juisi ya shilingi 5,000 glasi iko hapa, haipo.
nikamwambia kama yani mfano wa namna hiyo, tusishindane kwa sababu yani tusishindane kwenye hilo eneo kwa sababu ukifanyaje, ukitaka kushindana hufiki mbali, kwa sababu uwezo wako huna.
Ya haina haja ndo.
Yani mimi nina uwezo kununua labda juisi ya shilingi 5,000, wewe huna 5,000 mkononi kwenda kununua ile juisi, una 500 kununua ile maji, lakini wote ukinywa juisi
Au ufresh ya 200, ufresh ya 200.
Sijui nimeendaje kule kama na
Hata unajua kuna kitu hapo tunakiokota. Barikiwe.
Sasa ilikuwa tunazungumzia sana katika eneo la fedha.
Lazima
Kwa hiyo fedha ukitafakari, ukichambua ina mambo mengi mno sana.
Inaweza ikakuondoa kwenye reli.
Ina mambo mengi.
Inaweza kuondoa kwenye reli. Priority yako ni kuwa wazi. We yaone mambo ni mambo ya kawaida. Yaani usijipe pressure kwa ajili ya jambo lolote. Ona kwamba kila kitu kinawezekana na kila jambo lina wakati wake.
Kabisa.
Mhubiri akasema kwa kila jambo na majira yake.
Kabisa.
Irene, leo una gari lakini kesho utakuwa na gari.
Kabisa.
Leo una hiki, kesho utakuwa nacho. Kwa kila jambo na majira yake.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Amina.
Amen.
Kupima kiasi cha uwakili wako ni uwakili mwaminifu.
Sijui kama sijui kama mtazamaji wako yuko pamoja na wewe. Sijui kama anaelewa unachokiongea.
Yuko pamoja na mimi. Anakielewa, namuelewa.
Amina.
Kwa hiyo Irene, ili eneo la fedha, ili eneo la fedha lazima tujipime uwakili sisi kama sisi. Hebu nisomee Luka 12. Luka 12:16.
Mungu anasema hivi. Akawaambia mithali, Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Mpaka wapi?
Endelea.
Mstari wa 17 anasema akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Okay. Haya, nenda tena 21. Yaani hapo tunataka kupima uwakili wako kwa 21.
21 mstari 21 mstari au?
Hiyo hiyo 12:21.
Mungu anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye
Nafsi yake akiba asijitayarishe kwa Umemwelewa vizuri mwandishi?
nafsi yake akiba asiji Mungu.
Umemwelewa vizuri? Irene, yaani kuna vitu lazima tuhakikishe tunajiangalia namna gani tuna
Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe unahangaika na mambo ya duniani tu, sasa kwa Mungu hamna chochote ulichokiwekea sasa.
Ewa, umeona eh?
Kumbe katika ndio maana nasema katika huduma, yani kumtumikia Mungu ni jambo ambalo yani si nisemeje, ni kazi ambayo ni kubwa au ni kazi ambayo ni nzito sana, yani kiasi kwamba huwezi kuiona katika hali ya mwili.
Yes, sio rahisi, sio rahisi.
Lakini ukiwa mtu wa rohoni utaelewa, lakini kama unapungua rohoni unazidi mwilini hutaelewa.
Sio rahisi.
Kwa hiyo tunachotakiwa kwamba watumishi wasipungue rohoni, wanatakiwa wazidi rohoni. Na mtumishi ili asiweze kupungua katika hali ya rohoni, anatakiwa azidi, anatakiwa afanyaje?
Kutafuta uso wa Mungu, kumlingana Bwana, tuwe wa maombi, tuwe neno. Lakini ukibaki na bla bla zinakupiga chini. Tuwe maombi, mtu wa neno.
Unabaki nyuma.
Yeah. Hebu tusome Mathayo 25:21.
Haya, Kuna mtumishi mmoja nilisikia, ndio maana nasema katika kushare kuongea, akaniambia nimuombee katika eneo moja. Nikaambia eneo gani? Akasema napata huduma, napata kazi ngumu katika kumtumikia Mungu katika eneo la uchumi. Lakini pia wapo ambao wamemuona kwamba huyu anapata tabu katika eneo la hela. Kwa hiyo wakamwendea, wakamwambia hivi, unataka kufanya huduma ukiwa na pesa zako na wakawa na waumini wengi.
Tunataka ufanye 1, 2, 3.
Mm.
Sasa ina maana hii ni jaribu la kwake limekuja kwa staili namna hiyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu huyu ni kwamba si rohoni, ni mwilini moja kwa moja.
Mm. Mm.
Wewe unataka kusimama vizuri kwenye huduma, unataka kuvaa suti nzuri, unataka kuwa na gari nzuri, unataka kuwa na yani
Kiatu kizuri, kuwa mtu fulani, ya.
kuwa mtu fulani wa hivi. Kwa hiyo sasa unataka uwe na waumini wengi, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa fanya 1, 2, hichi kitu utakipata.
Mm.
Kwa sababu gani? Anasema sasa fulani unapomuona alikuja kwetu tukamsaidia, ndio maana unamuona yuko hapa.
Mm.
Akanipigia simu akaniambia nimepata watu wa 1, 2, 3. Nikamwambia baba, hao si watu waliotumwa na Mungu.
Yes.
Huyo ni shetani.
Wamejituma, wamejituma.
Huyo ni shetani.
Mm.
Nikamkumbusha, unakumbuka neno la Mungu linasemaje? Yesu alijaribiwa kwa namna gani?
Mm, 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 mm.
Akapanda juu akatazama vyote, akamwambia tazama vyote
Ya mlima. Mm. Ukinisujudia nitakugea. Ina maana hivi vyote unavyotaka
nitakupatia. Nikamwambia hiyo naitwa kumsujudia nani? Shetani.
shetani.
Utayemtumikia huyo si Yesu tena.
Mm.
Yesu aliyokuita kufanya kazi yake atajua jinsi gani ya kufanya nini.
Yeah.
Nikamwambia wewe subiri, wakati wa Bwana ukishafika kile ambacho unataka kukifanya kitafanyika.
Yeah. Wakati upo.
Wewe usipate kutaka kujiinua au kujilinganisha.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo hii point inaenda moja kwa moja. Nilipopata hiyo ujumbe, mimi nataka kusema hivi, watumishi wengi wanapenda wafanye huduma ya juu,
Mm. Yaani nataka kukua haraka, kwa maneno mengine, kukua haraka.
kukua haraka. Ehe. Sasa kukua haraka, tusubiri mapenzi ya Mungu pale ambapo Mungu alitaka leo utakuwa hapa, kesho uwe hapa, leo hii nataka uwe hapa.
Yes. Yeah. Mm.
Ila tukitaka kujipeleka sisi pasipo Mungu, matokeo yake ndo haya.
Mm. Mm. Mm.
Shetani ameona tamaa mioyo yetu.
Mm.
Hapo tu, hebu nimekuambia hilo, alafu ujaribu kutoa ushauri ama yani,
Irene, tutarudi kwa mhubiri. Kukua haraka, kuna wakati wewe fanya kazi ya Mungu utakuwa, huwezi ukabaki hapo hapo. Kama kuna kipindi nilikwambia Irene, hata mtoto ana hatua, mtoto anazaliwa, anabebwa, lakini mwisho wa saa anakaa, mwisho wa saa anatambaa, mwisho wa saa anasimama, baadaye ananyooka. Kwa hiyo hata huduma ziko hivyo.
Aha.
Kwa hiyo kuna
Kwa unaweza kujikuta huko chini, labda huduma yako iko chini ndani ya miaka kadhaa, lakini Mungu akasema alikuwa anasubiri mwaka huu 2025 ndio mwaka wa kukuinua wewe.
yeah. Na Mungu akukuzi kwa hivyo, akukuzi kwa hivyo kwa sababu Mungu anatujua. Ndio maana anasema kabla sijakuumba nalikujua.
Na alikujua
Anakujua Irene, ukiwekwa hapo inawezekana ukatuona wote si mali kitu. Kwa hiyo Mungu anatujua, ndio maana anatupeleka kwa namna ambayo
kwamba wewe nikikupa hela umeniacha,
tena mapema sana. Mungu anatujua Irene, Mungu akurupuki.
ili usiniache.
Irene, Mungu akurupuki. Mungu anatutembeza kwa hatua. Wanaokimbia wanakimbia, lakini wana namna zao ambazo hazimuinui Kristu wala hazimuinui Kristu wala hazifanyi nini?
Hazina utukufu kabisa. Yani hazina
Yes. Kwa hiyo wewe endelea kuvumilia. Tumeambiwa atakayevumilia mpaka mwisho. Hatujajua huo mwisho huwa ni upi. Kwa hiyo endelea kuvumilia, Mungu atakuinua.
mwisho anaujua Mungu.
Yes. Naomba Mhubiri tutaisoma. Hili andiko hili lazima leo Mhubiri tutaisoma. Mhubiri 3:1 nafikiri. Irene, hebu nikusomee Mathayo 25.
Sawa. Sawa.
Mathayo 25. Sorry. Mathayo 25:21, maandiko yanasema, Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Hapa tunaongelea kupima kiasi cha uwakili wako, ni wakili mwaminifu au ewa, unaona.
Tunarudi kwenye zile talanta sasa. Kwa sababu majibu wale walikuwa wanajibu wale ambao walikuwa wamewagawiwa talanta, mwingine 5, mwingine 10, mwingine 1. Lakini tukaangalia yule wa moja alienda kuificha. Tuwezi kukupa kazi ya kwenda kuficha.
Oh, sasa unapanda usipofanya Irene huko tusiende.
Ndio kama sasa hicho kipawa mimi nazungumzia ni sasa kipawa cha nini ambayo Mungu ametugaia watumishi, si ndio? Nimekupa kufundisha, nimekupa kuombea, kufungua watu, nimekupa 1, 2, 3.
Na kila mmoja ana pakeji yake.
Sasa kama umepewa kufundisha, umeenda kukaa unatafuta hela, umeacha kufundisha,
Uwezi utaipata wapi? Utaipata wapi?
ina maana umefukia sasa hicho kipawa, hiyo talanta tayari umeshaifukia.
Umeifukia. Ili utoboe lazima upite kwenye kile alichokwambia. Mimi si nilikwambia mimi mwalimu. Kwa mimi nakula yani nakula kupitia ualimu wangu. Inaweza nikakaa sina hata mie. Nikapigiwa simu, jamani wanawake huku wanamhitaji mtu. Nikirudi huko bahasha yangu imenena.
Iko yani imejaa.
Ndio Mungu amekwambia kaa hapa sasa kwenye nafasi.
Tatizo Irene, tumsikilize Mungu.
Sasa wewe ungesema baba, walimu wananichelewesha, subiri mimi nifungue duka langu.
Kumbe wateja utawahesabu. Kwa wiki anakuja huyu, umekaa unalinda.
Hawaji. Umekaa unalinda sasa. Umekuwa mlinzi kwenye hilo duka
Kwa hiyo hatumsikilizi Mungu Irene. Mungu atupe neema yani ya kumuelewa, ya kumuelewa.
ya kujua.
Bwana asifiwe.
Amina. Tunarudi kwenye changamoto za kiroho.
Irene,
Tumeenda sana kwenye changamoto za mwilini sana, tumeziongelea, kukatishwa tamaa na labda na mume wako au na mke wako katika huduma. Kwa hiyo katika ile nikumbusha kuchoma hadi sukumwa, ina maana hakutaka ile huduma ifanyike pale, huyo mtu mpaka usukumwe, si ndio?
Umenikumbusha hii.
Ina maana yeye kama vile angeulizwa nifanye huduma na nimfanyie huduma au nisaje, akasema usimfanyie, sababu ni wivu pale.
Sasa ngoja nikukumbushe tena hapo Mungu alivyo.
Sasa unatendeka
Yule baba Mungu alimtenga na mke wake kwa muda wa miaka 3. Mungu amemwambia akae mlimani miaka 3. Unanielewa ninachokwambia? Miaka
mlimani, anatengeneza na Mungu au anaendelea na huduma? Nataka nijue hii.
huko mlimani. Yaani alikuwa anatengeneza na Mungu
Miaka 3.
miaka 3. Sasa mimi nimekuja kukutana naye ndo ameshaimaliza hiyo miaka 3.
Ngoja kwanza pale napata shida kidogo, kwa sababu umeacha kwanza yani umesimama kumtumikia Mungu, alafu umesimama kuihudumia familia. Kwa sababu kama ni miaka ameambiwa ukae huku, umeacha familia, ina maana sasa ndo moja kwa moja yani ukae kule, si ndio? Alafu sasa ina maana kwamba mimi naweza nikarudi, narudi rohoni. Yamkini alikuwa na hasira katika ugomvi, kuna vitu vilifanyika pale. Yaani sidhani kama alikuja kumwacha salama yule mwanamke.
Aliyekuwa na hasira ni nani? Mwanaume.
Huyu mtumishi sasa katika ile tukio.
Ile tukio, unajua Irene, ukiwa mtumishi wa Mungu mwenye utulivu, unamsikia Mungu maelekezo anayokupa. Mungu alichukizwa na kile kitu. Lakini Mungu anatujua udhaifu na nini. Alikujua hata udhaifu wa yule mama, lakini akasema hapana, kwa sababu Mungu yuko tayari kuona sisi tunafundishana, tunaelekezana. Bwana, mimi ninapokuwa kwenye huduma kuna vitu sivitaki.
Sawa, narudi nakuuliza swali.
Sasa
Wewe ulikuja kukutana na mtumishi tayari ndo anamaliza miaka 3 katika alikuhadisia yote aliyotokea mpaka hapo alipofikia.
Amemaliza
Baada ya kutoka pale mlimani miaka 3 akaendelea na huduma yake kama kawaida, likawaje?
Tena kama kawaida. Kama kawaida.
Akarudi, amerudi kwenye familia yake.
Ndo nakwambia, nilikuwa nakwambia sasa wewe ukanidaka somewhere. Akarudi kwenye huduma yake, akawa anapata shida maisha haya. Ni Mungu akamwambia mrudie mke wako, ameshajifunza.
Akamrudia.
Akamrudia.
Tunarudi katika hali ya rohoni tena. Mungu huwa anazungumza na sisi. Labda mtu anakuambia nitakuja nifanye huduma, au anaambia kesho, yani au leo Mungu nitakuwa na huduma kali, na kwa kuna moja kuna mbili, kwa sababu sasa hivi tuna simu, si ndio? Unakuta unawapangia watu labda kuja kwenye huduma, nitakuja kwenye huduma basi njoo labda saa ngapi saa ngapi saa ngapi.
Ndiyo.
Kwa hiyo lazima wewe upige magoti mwambie Mungu leo nina 1 2 3. Roho Mtakatifu huwa anatuambia wazi kuna jambo litatokea.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunarudi tena kwenye habari ya rohoni. Kwa hiyo sisi watumishi kumbe tuwe makini wapi? Rohoni, kwa sababu nina uhakika huyo mpaka aje asukumwe huyu na mke wake aje akamwambia kwa nini unamwangalia mume wangu? Nina uhakika rohoni Roho Mtakatifu atakuwa alishatoa taarifa.
Sasa ndo hivyo tunaziignore.
Utulivu, narudi tena utulivu wa rohoni.
Tunaziignore.
Kwa sababu mimi nasema hivi, kuna siku nilimpa mtu namba yangu ya simu. Alikuwa na binti ambaye alikuwa yuko form 1. Binti yule katika alikuwa darasa la 7 akavunja ungo. Ile damu haijawahi kufanya nini kukata, ikawa ni endelevu, endelevu. Kama unakumbuka ile story, nikiendelea kuhadithia utaikumbuka sababu ni muda kidogo.
Labda
Sasa katika kunipigia simu, mimi tukapangiana muda, basi kesho majira saa 9 umlete.
Uje.
Mimi wakati huu hata sikuwa na muda wa, yani sikuwa na muda wakati huo kutulivu kusema niingie kwenye maombi kumuuliza Mungu juu ya hili.
Wa utulivu. Uombe ujue.
Lakini usiku katika maombi usiku nilipolala nikapewa ujumbe. Nikapewa ujumbe kwa ndoto. Nikaota namuombea mwanamke. Na kwa namuombea yule mwanamke, sauti ikaniambia itafikia mahali utaishiwa nguvu.
Okay.
Lakini unavyoishiwa nguvu, yani kwenye ndoto sasa ninavyopewa maelezo huku naendelea na ile huduma na, yani naota naendelea na ile huduma, sauti inanielekeza huku naendelea, utaishiwa nguvu.
Yeah, unapewa hizo taarifa.
Ni kweli kwenye ndoto nikafanya nini? Nikaishiwa nguvu.
Ukalemewa.
Nikasikia kwamba usinyamaze, yani usije ukanyamaza. Kwa sababu ukinyamaza, angalia. Kumbe wakati ule namwombea yule binti, ina maana waharibifu walimfuatilia.
Wako ya wako around.
Nikaonyeshwa watu wamenizunguka, alafu mmoja ni mrefu ameshika mkuki. Kiasi kwamba mkuki alitegemea kunifanya nini?
Kukutoboa nao.
Kunitoboa kichwani. Sauti ikasema, nikasikia sauti inaniambia ukinyamaza utachomwa na mkuki.
Okay.
Kwa hiyo unaposikia ile hali usinyamaze, endelea kuomba. Nikashtuka kwenye ndoto. Sikujua ni mwanamke gani atakuja kwenye maombi au nini, sijajua.
Manake nini? Alikuja.
Nikaa naomba, nikatelea hali. Baadaye ile mchana ile saa 9 walipokuja muda ambao nimewapangia, walivyoingia nilichokitambua pale ni ile vazi ambalo ilikuwa kwenye ndoto.
Oh, hallelujah.
Lakini Mungu najua nazungumza kwa mfumbo. Nilikuwa namuombea mwanamke, alikuwa anaonekana ni mtu mzima, lakini yule binti alipokuja kuvaa ile vazi nikaelewa moja kwa moja nilikuwa napewa taarifa hii.
Yeah. Mkamkutana na ujumbe wa usiku, taarifa za
Nikasema sawa, Mungu ulinipa taarifa. Basi nikaingia kwenye maombi, nikaanza kuombea yule binti. Nikamwambia mama yake, hii damu mtoto kuanzia darasa la 7 akamaliza form 1, sasa hivi anakaribia, ana miezi 2 kumaliza form 1 kuingia form 3. Hii damu singemuua huyu mtoto.
Almost ingemuua.
Nikamwambia huyu ni shetani amekaa kumtesa huyu mtoto, kumtaabisha katika eneo la elimu, asipate raha, basi awe ni karaa kila siku.
Maskini. Yani asome kwa shida
Nikamwambia umeenda wapi? Kaenda kwa waganga, kanitajia. Kaenda wapi? Katoka kwa waganga hawajasaidia chochote, wakaenda kalazwa hospitali, mtoto kaangaliwa, si mirija hii imefanyaje, si atakuwa kuziba mirija, si imepitiza.
makanisani.
Yani taarifa ambazo yani ukizisikiliza yani nikamuuliza mama, nikamwambia mtoto ndo mara ya kwanza umesema alivyounjwa ungo hajawahi kufunga.
Sio
Sasa hizo shida zote zimetokea wapi?
zimetoka wapi?
Hizo shida zote zimetokea wapi?
Zimetoka wapi? Huo mrija ukazibe, huo mrija ukafunguke, mrija ukafanyeje?
Nikasema huyu ni shetani. Nikaingia kwenye maombi. Ndani kwangu nikasikia shika kitovu. Nikasema kumbe agano liko limeingia kupitia.
Liko somewhere. Limejibanza.
Kwa hiyo niliposhika kitovu mtoto akaanza kupandisha ile mapepo. Sasa napambana naye, napambana naye, napambana naye hizo roho, yani achieni damu yake, rudisheni damu yake. Ile hali ilikuwa naisikia kwenye ndoto ile
Ikakujia. Okay.
ikanijia, nikasikia kama kulemewa fulani hivyo.
Maskini kulemewa.
Unaona kama mtu anataka kukandamiza.
Yeah. Maskini.
Nikasema, nikakumbuka kwamba hii ndoto, yani hii taarifa nishapewa.
Kwa hiyo nisilegee.
Nikaachana na huyu binti hapa sasa, nikaanza kujiwekea ulinzi kwa sababu katika ndoto nilionyeshwa jinsi walivyonizunguka.
Yeah. Na mkuki ambavyo unakuja.
Sasa nikamwambia, nikaanza sasa kuomba maombi
Kujiwekea ulinzi.
ya kuwafukuza na kuwafyeka kweli kweli katika ulimwengu wa roho. Yani nikaomba maombi, nikaona ile hali kama vile ni wingu limeondoka.
Naondoka.
Nikaendelea kuomba na yule binti. Yani kuanzia pale alivyokuwa kunyanyuka, ile damu
Haleluya, haleluya.
ikakata. Ilipokata mama yake akashangaa, akaisubiria mpaka usiku saa ngapi hivyo, akashangaa.
Oh, haleluya, asante Yesu.
Nikamwambia, akasema mbona siamini? Nikamwambia huyo alikuwa ni shetani, na ndo maana walinzi wake walikuwa busy, yani yule washachukua damu.
Wakali, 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 wakali.
Yani nikamwambia wewe ingekuwa ni damu ya kutoka kwenye mishipa kabisa kwenye mwili, huyu mtoto angeshamzika miaka karibia 2.
Kafa.
Haya sasa
Darasa la 7, form 1. Kafa.
akakaa, wakakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, aona kitu. Siku ya nne akaona damu. Mamake akanipigia simu nikapandika, nikamwambia si tumefukuza damu ya kipepo. Kwa hiyo tusianze kufanya maombi hatujajua hii damu ni ya kipepo ama ni ya katika hali ya kawaida.
Yes, tunataka damu ya damu ni ya nini?
Isubirie kwanza. Akasubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne imekatika. Akaniambia imekata. Nikamwambia hiyo ndio yenyewe sasa. Sasa tutoke. Kwa hiyo akakaa, alikaa muda kidogo, nahisi kuja kuhesabia nini alivyokuja, ilikaja kujirudia ile hali. Ilivyojirudia alikuwa tayari kama kwenye miezi 5 hivi, ilikuwa inaenda mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa hiyo hali ikaja kajirudia. Hali ilivyokuwa imejirudia, wakaenda kuhesabu, wakafika siku 10. Wakanipigia simu, huyu mtoto leo ana siku ya 10. Nikamwambia hiyo sio hiyo. Nikamwambia aje.
Okay.
Tukaja tukafanya maombi tena, ilivyoshika tu kitovu hivi. Yaani kama vile amevaliwa sana kitu, naona mtoto amekuwa kama tambara. Nilikuwa nimemkacha kwenye kiti na akaniacha ni kwenye kiti. Nikamwambia unaona? Walikuwa wamesharudi tayari.
Yeah.
Kwa hiyo na kuna vita ambaye hiyo nazungumzia vita ya rohoni ya watumishi.
Yes.
Kwa hiyo kumbe ni lazima kutega sikio.
Ndio Irene, ndio.
Lazima tumuelewe Roho Mtakatifu anatueleza kitu gani. Kwa sababu kuna vitu vinakuta yani wewe unavyojiandaa kwamba nasafiri, unavyojiandaa kwamba leo nitaenda kwa mtumishi kuomba, unajiandaa 11 na wenyewe wanaelewa.
Yeah.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wamekukamata, wanajua taarifa zako zote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atusaidie tuwe watu wa rohoni, tumsikie Mungu na tujue kwamba shetani anajaribu sana kutufungia taarifa au kutufungia masikio ya rohoni ama kutufungia macho ama yani ufahamu unaweza ukatupa pia ukafungwa. Kwa hiyo kumbe kuna lazima kuombea macho yako ya rohoni, kuna lazima kuombea sauti yako, kuna lazima kuombea nini?
Hata masikio ya ndani, kila kitu.
Ufahamu, yani kila kitu.
Ile milango tano.
Sasa ndo shida,
Sasa hatunaga huo muda Irene,
yani muda wa kujiombea wewe mwenyewe, kujichambua kwanza, muda hamna, tuko busy, uko busy na huduma, kumbe kuna ulazima kujiombea
hatunaga. Na ubize kweli kweli. Lazima utulie na Mungu, hata uwe na huduma za namna gani, lazima wewe na Mungu kufanya yani mazungumzo. Lazima ukae na Mungu mfanye mazungumzo, muojiane.
kabisa.
Kama kwenye Isaya ametuambia tuojiane.
Kabisa.
Sasa leo muda wa kuojiana na Mungu hatuna.
Ndio maana naambiaga watu kila chochote, hata nyumba hii inasikia kiapishwa katika ulimwengu wa roho. Chochote kile ambacho tunaishi hapa duniani kinasikia kikiapishwa, kinakuwa kiwapo. Kwa wewe hapa, kumbe lazima katika safari yetu ya maisha, katika maisha yetu lazima uchambue kila kitu. Yaani namuuliza Mungu, kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Mimi kuna siku nilikuwa kuna jambo limetokea kwenye habari ya ujasiriamali wangu. Nikasema nikamwambia we mikono, unajua kuna kitu gani ambacho kinaendelea? We mikono, naomba unipe majibu kitu gani ambacho kinaelewa, kwa sababu ya mingine umeapishwa katika ulimwengu, kuna mahali upo.
Yeah. Yeah.
Na nilikuja kupata taarifa ambayo mwenyewe nikashangaa, nikasema hakika Yesu ana, yani wewe muuliza Yesu anakupa taarifa yote, yani anaiweka yote mezani.
Ulichoka. Tunataka, hatuko tayari. Huo ndo mtihani, huo ndo mtihani.
Nisi muda umetuacha kipindi hiki,
Muda umetuishia eh?
nisi tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kuomba hapa.
Okay. Irene,
Sasa sijui maombi ya namna gani, hebu tuambie, yani maombi ya namna gani tuombe, kwa sababu
ngoja Irene, tunamaliza hapa. Hii fedha tunaimalizia hapa. Kuna maandiko yanasema uwe mkarimu. Mkarimu ni kutoa, si ndio? Tujifunze kutoa,
Sasa mkarimu, unajua kutoa inaanzia moyoni mama,
ndo vianzie moyoni. Tutoe.
yani hii ni upendo, yani yani ndani ya moyo.
Yeah, ndo tuwe nao na upendo, si tunao? Mungu katugawia. Sasa kwani hatutoi?
Sasa
Sasa ni
sio nisemeje, turudi kwenye maandiko yule mwanamke ambaye alikuwa ni mjane alivyotoa kidogo, lakini kaonekana alitoa kwa kupitia si upendo, kwa sababu alikuwa na hicho cho kidogo, alafu akaamua kwenda kutoa.
Kikubwa. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hakutoa, yani tusemeje, yani hakujishtukiza tu kutoa kapeleka tu, kilianzia hapa, kilianzia moyoni kwamba mimi namtolea Mungu wangu hiki.
Ndo nilicho nacho hicho ndani ya moyo. Ndo Mungu wangu huyu.
Sasa
Sasa leo ukarimu hatuna, roho ya kutoa haipo Irene, haipo.
ukarimu huo, Mungu atusaidie,
Tumekuwa wabinafsi, tumekuwa kujipenda wenyewe.
Mungu atusaidie katika eneo hili.
Mungu atusaidie hilo eneo. Irene, ukarimu unapima kiasi gani? Unapenda fedha na watu. Unaona ukarimu kuna namna inakupima. Hebu kwa haraka haraka fungua Timotheo wa kwanza. Kwa haraka haraka fungua Timotheo wa kwanza, tumalize tu ili eneo la fedha, uzinzi na ubinafsi.
Sura ngapi?
Timotheo wa kwanza 6 anzia 18, nitakwambia stop. Timotheo wa kwanza 6 anzia 18.
Ndiyo, na Mungu nasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo.
Umemwelewa? Nenda tena.
Mstari wa 19 anasema huku wakijiweka akiba iwe misingi mizuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Kwa hiyo tumeona kwenye kutoa eh? Yani wewe mtu unayetoa pakeji yako ni hiyo, si ndio eh?
Kabisa.
Na yani kuna namna ile inatakiwa kupata, yani tukatae mapato ya aibu Irene, si ndio eh? Mapato ya aibu sio mazuri,
Na watu wanapenda sana dunia leo, wanapenda kipato ambacho Tuseme nini cha aibu ambao wanakuta wakati yeye haoni aibu, lakini mwisho wa siku baadaye kitamletea aibu.
tuyakatae. Na aibu haiwezi kujificha, aibu itafanyaje?
Basi tutarudi baki kipindi kijayo, tutazungumzia kwa yule tulisema watu wana mtazamo sana kwamba kwenye watumishi, ukiitwa mtumishi anakuwa labda ni yule mtumishi ambaye anatumika madhabahuni tu. Tukasema we ni mwalimu bado ni mtumishi, we ni nani bado ni mtumishi. Sisi tunaitwa
Yani mtu awaye yote chini ya jua hili ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Haujaja kwa hasara, umekuja kwa kusudi la Mungu na kuna ajenda Bwana ameiweka.
Ndio maana ukiangalia hata kama hivi wakina Dorcas walikuwa ni wenyewe tu walikuwa ni mfundi tu. Lakini angalia yeye alivyokuwa na wajali wa wanawake wajane ambao walikuwa wanawashonea makanzu ni upande mashuka. Lakini yeye hakuwa mtumishi wa madhabahuni. Yaani yeye aliitiwa utumishi huo kushona nguo kwa ajili ya kuvika, kuvisha.
Sasa watu ndo akili zetu, mindset zetu zinatuambia, yani wewe ukisimama pale madhabahuni ndo mtumishi. No. Everybody in this world ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu uliye Irene, hivi vitu unajua vimeitwa watumishi? Unalijua hili? Kuna andiko anasema vitu vilivyoko ndani mwako vyote ni watumishi. Lipo hilo andiko.
Anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia
Bwana. Kwa hiyo ina maana na vitu vyote vilivyomo. Hebu nikusomea andiko hili la mwisho tuone kukataa mapato ya aibu. Ni waraka wa kwanza wa Petro 5:1-5. Anasema nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee, mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Nimesema mpaka ngapi?
Kabisa.
Basi tuishie hapo. Si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu anasema na sisi watumishi wake.
Fedha aibu, kwa sababu muda umeisha, kwa sababu atakuwa mfuata mtumishi, mtazamaji.
Anaijua fedha ya aibu, anaijua Irene, wewe Irene wewe, anaijua. Na kama tunaifanya hayo tuache.
Utakuta mtu anaijua alafu anajikausha.
Yes. Watoto wa mjini wanasema tunajizima data. Anaijua fedha ya aibu. Maandiko yapo, tunayo. Neno sio la leo, ni jana, leo mpaka huko. Kwa hiyo watu tunalo. Mungu atusaidie.
Sawa sawa.
Umesema tuombe maombi ya namna gani?
Tuombe maombi ya namna gani katika somo hili?
Katika somo hili,
Maana nazungumzia changamoto ya watumishi.
Na tulikuwa tunazungumzia kipande cha kupenda fedha. Kipande cha fedha, changamoto tatu zinazokabili watumishi wa Mungu, fedha.
Tukazungumzia changamoto pia kwa watumishi kuhusu habari mtu na mume wake au mtu na mke wake. Ili eneo pia lipo sana ambalo linafanya watu kurudi nyuma katika huduma kwa sababu ya huyu mwenzako hajasimama vizuri katika huduma.
Kwa hiyo anaona wewe wale unaowahudumia kwamba uko nao, kumbe maskini wewe umeitwa tu kumtumikia Mungu, unawaombea wanaondoka, maisha yanaendelea. Lakini mama roho inadunda kwamba mpaka anakufanya ding.
Inadunda. Haya basi, mimi nasubiri tu nipe mwongozo baba maombi, tufanye maombi ya namna gani? Niko tayari kuniambia hayo maombi nitayaomba.
Maombi. Hii roho ya, yani hapa kwanza Zaburi yetu ile, Mungu atuchunguze, atujue ndani yetu tukoje na atutibu, sababu yeye ndo tabibu, atutibu, atuchunguze na atutibu. Lakini hilo la wanawake ambao tumefika mahali tumefanya huduma za wazee zisiende vizuri au waume zetu zisiende vizuri, lazima tujitafute, tujipate, alafu tuache, kwa sababu wale watu wamewekwa pale for the purpose.
Ajitambue ni msaidizi. Sasa cha kwanza ndio ajitambue.
Alafu sasa tunaambiwa mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Wewe ukiwaza kila wakati mume wako anafanya mambo hayo, ipo time atayafanya kweli, kwa sababu umeumba hiyo kitu.
Unamsindikiza kila kija, unamsindikiza na tu wewe. Yaani kila kija ndo taarifa kumpokea.
Irene, unataka kunichekesha saa hizi na wewe.
Mtazamaji, tuombe. Tuwe pamoja katika maombi ya. Hebu ombea watumishi wa Mungu, jiombee na wewe. Alafu pia ikiwa ni mke wa mtumishi, jitafakari. Tuseme nalo wanasemaje, tujichunguze. Kwa hiyo na sisi watumishi tujichunguze, wapi ambapo shetani anapata mlango kuturudisha nyuma, jaribu gani ambalo unaona lipo bali na kusonga songa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako Bwana Yesu Kristo, sisi watoto wako, watumishi wako.
Na leo Mungu umetupa somo hili, tumezungumzia sana changamoto za watumishi wako we Bwana.
Wafalme. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Simba wa kabila ya Yuda, asante kwa kuwa
Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye unaona sirini kabisa.
asante kwa ajili ya neema yako inaendelea kutufunika Baba, tupange, tuchunguze, tutafute, tupekue wapi ambapo hatujaenda sawa katika jina la Yesu Kristo.
Tuko tayari tuchunguze, chunguza mioyo yetu, akili zetu, chunguza maisha yetu, chunguza huduma zetu, chunguza wewe Yesu. Tumekuja mbele zako tukinyenyekea miguuni pako Mungu wa mbinguni, tukitubu, tukiomba rehema kwa ajili yetu Bwana, tusamehe, tutakase, tuoshe kwa damu yako takatifu.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa neema yako inaendelea kutufunika usikututoa wala kutuacha katika kila hatua za maisha yetu. Baba, tuchunguze pale ambapo tumeenda tofauti, ni kinyume na kusudi lako.
Asante Yesu Kristo kwa sababu uko pamoja nasi Bwana. Natubu nikiomba rehema kwa ajili ya watumishi mbalimbali, Yesu Kristo wasamehe, kwa sababu sisi ni wanadamu.
Baba, tuchunguze watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, eneo la fedha limetutenda, eneo la fedha limetuharibia, eneo la fedha limetuchafua.
Mungu wa mbinguni, tunajua tumekukosea, yamkini tumeenda kinyume na wewe Bwana, yamkini tumefanya huduma, tumejituma sisi kwenye akili zetu, tumeshindwa kukushirikisha vizuri Yesu.
Baba, tusamehe kwa jina la Yesu. Naanza na mimi mwenyewe Beatrice, naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Tunaomba toba juu ya hili, tunaomba toba juu ya hili. Utusamehe Bwana, tutakase, tuoshe kwa damu yako takatifu, e Mungu wa mbinguni.
Nisamehe Mungu mwenye nguvu, nisamehe Mungu mwenye nguvu, nisamehe sana juu ya eneo la fedha, mwaminifu.
Yesu, tumekuja kwako Mungu, tuchunguze hizo changamoto ambazo zitatufuatilia katika huduma ama katika kukutumikia wewe Bwana.
Nisamehe sana kabila la Yuda, samehe na makundi mengine watoto wako na watumishi wako, kila eneo ambapo adui amepata mlango wa kuturudisha nyuma watoto wako na watumishi wako, tunakataa roho za kuvamiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Wapi ambaye shetani anapata mlango kuturudisha nyuma? Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu ambaye unatujua vyema. Utusaidie Bwana, tunakataa hizo roho zote za uharibifu, tunafunga hiyo milango katika jina la Yesu. Hizo tamaa za fedha kwenye huduma katika jina la Yesu tunakataa. Tamaa za kutamani vitu kwenye huduma tunafuta katika jina la Yesu Kristo.
Kila kusudi baya, roho za ufuatiliaji, roho za fedha, kupenda fedha, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Roho ya kidunia kutuvamia tunakataa hiyo roho ya kidunia, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo tuko hai. Tunaharibu hizo roho, tunaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kila kusudi baya, kila ajenda ngumu mbaya za uharibifu tunazitiisha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunakamata hizo hayo macho ya tamaa, tunakamata hayo macho katika jina la Yesu Kristo.
Watumishi wa Mungu all over the world tunawaweka mikononi mwako, tukikataa roho fuatilizi zilizo kinyume kabisa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo.
Tunakata hiyo roho ya tamaa kwa damu Yesu iliyotumwa kwenye macho. Tunakata hiyo roho ya tamaa iliyotumwa kwenye masikio yetu, roho ya tamaa iliyotumwa kwenye mioyo yetu, tunafuta hizo roho, tunateketeza kwa moto, tunaharibu kwa moto, tunateketeza kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, tunakutukuza kwa ajili ya kugusa maisha ya watoto wako kwa upya. Onekana mwaminifu, dhihirika, tenda sawasawa na neema yako.
Tunavunja hizo roho zote, tunaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Waguse watoto wako na watumishi wako ambao wamejitoa kukutumikia Baba, kwa namna moja au nyingine, shika familia hiyo, baba, mama, watoto, mpe mama nguvu za kuweza mpe nguvu mwaminifu, mpe nguvu huyo mama, mpe nguvu kutumika upande wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu tunabomoa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumezungumzia na habari ya uzinzi mahali hapa, hizo roho za uzinzi kufuatilia watumishi wa Mungu tunaziangusha, tunaziteketeza, tunaharibu, tunaangamiza kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna wengine wanafuatiliwa pasipo hata wenyewe kujua, ndio maana wanaota ndoto za kufanya mapenzi.
Baba, kila kusudi kila ajenda mbaya zikose nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Tunavua hizo roho, tunaziteketeza katika jina la Yesu. Kila pando ambalo limepandwa ndani ya huyu mtumishi wa Mungu Yesu, tunang'oa hilo pando, pando la uzinzi, pando ambalo la tamaa la fedha, tunang'oa hilo pando, tunang'oa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu alina kibali, toweka kwa jina la Yesu Kristo, toweka ng'oka kwenye maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu.
Tunang'oa hizo roho, tunaziteketeza kwa moto.
Roho za kupenda fedha, tamaa za fedha, toweka kwenye maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Roho za kurudisha nyuma tunakataa, roho ya kurudisha nyuma kiroho, tunang'oa hizo roho katika jina la Yesu.
Toweka kwa jina la Yesu Kristo kila roho zinazofuatilia watumishi wa Mungu eneo la fedha, tunaharibu kusudi la uharibifu, tunaharibu mipango ya uharibifu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunarudisha nguvu ya maombi, tunarudisha nguvu ya kihuduma ndani yake tena, tunarudisha hiyo nguvu tena, tunarudisha Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ni katika jina la Yesu.
Baba, simama upande wetu, tetea kanisa lako, tetea kanisa lako, tetea watumishi wako, tetea watumishi wako wote uliotuanointi kufanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, Yesu Kristo, tunakuita mahali hapa, tusaidie Bwana, sisi watumishi wako, saidia kila mmoja mmoja Bwana, unatujua vyema. Yesu, mchunguze kila mmoja mmoja Mungu, mrudishe kwenye nafasi yako tena, mrudishe katika nafasi yako kutumikia wewe tena, mrudishe tena Yesu kwa upya, mrudishe katika hali ya kiroho, mrudishe katika hali ya kimwili, rudisha Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kupitia jina lako wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo. Ulisema mkinitafuta mtaniona. Baba, tunataka tukuone katika eneo la huduma, tusikamatwe na maeneo ya fedha katika jina la Yesu Kristo.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa.
Baba, tunakuinua na kukutukuza. Asante Mungu mwenye nguvu, asante mfalme wa falme, asante Simba wa kabila la Yuda, asante Baba kwa ajili ya neema yako kubwa kwenye maisha yetu.
Yesu, tunakushukuru kwa sababu Yesu unamjua kila mmoja mmoja Yesu, na unajua kazi uliyomwitia kuifanya. Yesu, tunakushukuru kwa sababu Mungu unatujua.
Endelea kuonekana, tuguse mwaminifu, tuguse mtakatifu, tuguse Simba wa kabila la Yuda, tuguse mwaminifu, tuguse kwa namna ya ajabu.
Yesu, tusiache, usituache Bwana, tukumbatie Bwana, adui akose nafasi, tufunike kwa mbawa zako Mungu wa mbingu. Tunaomba malaika wako wa ulinzi watulinde Bwana.
Roho Mtakatifu tuombeaye, endelea kuomba ndani yetu, endelea kutushikilia, endelea kutuonekania katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu kwa mwalimu, ukawa kiongozi wetu katika huduma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hii roho ya tamaa iliyoingia tunaivua, tunaiharibu, tunaiangamiza kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ili eneo limewagusa watu wengi na kuwarudisha nyuma, Baba, likose nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Kila kusudi baya, ajenda mbaya na uharibifu hatukose nafasi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Wapo ambao wamejiinua mpaka wametaja majina yao, wamejitaja majina yao wenyewe, wamesahau, wamekusahau Yesu.
Baba, asante kwa kuwa neema yako inaendelea kuinuka. Asante kwa ajili ya neema yako inaendelea kutenda kazi. Asante kwa ajili ya neema yako endelea kutugusa. Asante kwa ajili ya neema yako endelea kutushikilia.
Kaseme nao, kaseme nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Asante Mungu usiyeshindwa na jambo, pokea sifa Mungu unayestahili katika jina la Yesu.
Tunaomba Yesu tukiamini hakika uko mahali pa Mungu, umetusikia, umesikia haya maombi katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Barikiwa Irene.
Amina.
Barikiwe sana.
Yesu akubariki.
Barikiwe sana.
Karibu mwage mtazamaji.
Amina, asante
Au bado hujawa tayari kum Karibu.
Nikushukuru mtazamaji, asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tumeanza mpaka tunahitimisha. Tunaamini kabisa kuna kitu umetoka nacho. Mungu akujalie, akupe neema kukifanyia kazi. Yakobo 1:22 hadi 24 nasema iweni watendaji wa neno. Neno la Mungu lisipite tu kwenye maisha yetu, tulifanyie kazi. Mungu atusaidie, atujalie na atushindie pia.
Na akubariki pia kwa kutokusahau hilo neno.
Amina. Amina, mtumishi wa Mungu. Basi nikuombe mpendwa mtazamaji, usisahau kufanya mambo yafuatayo: usubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Amen.
Tujue nini unatamani kiwepo kwenye chumba cha siri, si ndio, eh?
Changamoto gani pia na yeye
Changamoto gani anapitia. Basi sema Mungu yupo kukuhudumia, yaani sio Irene wala Beatrice, tunaye Mungu wa kukuhudumia.
Amen.
Amina.
Mungu wetu ni mwaminifu sana Asisahau kufanyaje tena?
kila wakati. Kusapoti huduma. Oh, wow, wanasapoti watu wa Mungu ni waaminifu sana, ni watoaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuna kitu kitafanyika.
Amen. Asante sana.
Amina.
Mtumishi wa Mungu ulioko nyuma ya kamera, Mungu akubariki.
Bwana ambariki sana. Ambariki.